نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. نشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله تعالى حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم لقائه. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu mpendwa Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani kwa kile kiwango ambacho Allah kwa fadhila zake anatuwezesha nacho, tukiwa bado katika Suratul Maida, ikiwa ni sura ya 5 juzuu ya 6. Leo kwa fadhila za Allah tabaraka wa taala tutaondokea katika aya ya 41, kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuha rasulu la yahzunka alladhina yusari'una fil kufr alladhina yusari'una fil kufri min alladhina qalu amanna biafwahihim walam tu'min qulubuhum wa min alladhina hadu sama'una lilkadhib sama'una liqaumin akharin lam ya'tuk. Al-aya. Aya hii kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala ndipo litakapoondokea darasa letu la leo. Sheikh Muhammad Sabuni rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a anatuambia almunasabatu, munasaba kwa maana ya mahusiano baina ya darasa lililotangulia na darsa ambalo liko mikononi mwetu. Anatuambia Shekhe, lamma dhakara taala qissata ibni Adam, alipotutajia Allah kisa cha watoto wa Adam, Qabil na Habil, lakini vile vile wa iqdama al-akhi, na alivyotutajia kusonga mbele kwa ndugu, ala katili akhihi, juu ya kumuua ndugu yake, bisababi albaghi, kwa sababu ya dhulma, walhasadi, na hasadi. Wa dhakara ahkama alharaba wasariqa, akatutajia katika darasa lililotangulia Masala ya vita na masala ya hukumu ya mwizi na wizi. Aaqabahu, hapa Mwenyezi Mungu ameyafuatisha hayo bidhikri amri lmunafiqina, anataka kututajia habari za wanafiki. Wa amra lyahudi, anataka kututajia habari za Mayahudi fi hasadihim linnabii sallallahu alayhi wasallam, katika suala zima la hasadi walionayo Mayahudi kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, watarabusihim bihi, na kitendo walichokuwa nacho Mayahudi cha kumngojelezea Bwana Mtume wa biashabihi, pamoja na masahaba zake, addawaira, wafikwe na matatizo na shida. Mayahudi toka wakati wa Bwana Mtume na masahaba zake mpaka leo na kesho, wao akili zao na mipango yao wanasubiria na kutungojelezea siku gani litatufika tatizo ili wao wapate kucheka na kufurahi. Haya anayaeleza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo pia katika darasa letu la leo Allah subhanahu wa ta'ala ataelezea amri aliyoielekeza kwa mtume wake. Amri gani? Alla yahzan, kwamba asihuzunike, lima yanaluhu min adha, kwa yale ambayo anayapata Bwana Mtume na kumfika katika maudhi, min a'dai linsaniya, kutokana na uadui wa kibinadamu. Fallahu sayusimuhu min sharrihim, Mungu atamuhifadhi na shari zao, wayunjihi min makrihim, na atamuokoa na vitimbi vyao. Hivyo aya hii ya kwanza, aya yetu ya kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayuha rasulu, ewe mjumbe, ewe mtume wa Allah, la yahzunka alladhina, wasikuhuzunishe wale makafiri ambao kwamba yusariuna fil kufuri, wanaokwenda mbio mbio kuelekea kwenye ukafiri. Wanafiki kidhahiri wanaonekana kama waumini, ndiyo maana aya ikaja ya ayuha rasul, ewe mtume, la yahazunka, wasije wakakuhuzunisha, alladhina, wale watu ambao kwamba hao wanafiki, yusariuna, wanaokwenda mbio mbio, fil kufuri, kuelekea kuzama katika ukafiri, minalladhina qalu, na hao ni miongoni mwa wale waliosema amanna, na sisi tu waumini, lakini imani zao biafwahihim, ni imani za midomoni, wanatamka shahada, wanatamka kumtambua Bwana Mtume, lakini shahada zao za midomoni. Walam tu'min qulubuhum, nyoyo zao bado hazina imani. Kwa hivyo imani Mwenyezi Mungu anaigawa, ziko imani za katika midomo na ziko imani zinazotoka ndani ya nyoyo. Na mtu anapotamka shahada Kwa lugha yetu anaposema ashhadu an la ilaha illa Allah, tafsiri yake unapomtafsiria ili aelewe, unamwambia maana yake ninashuhudia kwa ulimi wangu na ninaitakidi kwa moyo wangu kwamba hapana anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo imani anayoitambua Allah kwamba huyu ni mu'min ni ile imani inayotoka katika nyoyo kwa kuamini na kukiri na kuridhika. Lakini kuna watu yaquluna bialsinatihim, wanasema kwa ndimi zao, ma laisa fi qulubihim, mambo ambayo sio wanayoyaamini. Kwa hivyo Allah anamwambia mtume wake, watu hao wasikupe mashaka. Kwa nini Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake hivyo? Kwa sababu mtume sallallahu alayhi wasallama kama alivyosifiwa na Allah mwenyewe, akamsifu kwa fadhila alizompa mtume wake, akasema harisun alaihim harisun alaikum bilmu'minina raufur rahim. Mtume anapupa ya kutaka sisi tuwe katika imani na twende zetu kupata radhi za Mwenyezi Mungu peponi. Sasa anapoyaona mrejesho unaotoka kwa wale ambao mtume anatoa pupa kwa ajili yao, huwa mtume anahuzunika. Katika Suratul Kahfi Allah tabaraka wa taala akimzungumza mtume wake anasema, falaallaka, huenda wewe Muhammad, bakhi'un nafsaka, ukafika mahala ukalazimika hata kuitia katika matatizo nafsi yako, ukaifanya nafsi yako ipate madhara, ala atharihim, kwa ajili ya kuwafuatilia hawa jamaa zako. Unafikia katika hatua hiyo kwa sababu gani? Illam yu'minu bihadha alhadithi, ikiwa wao hawakuiamini Qur'ani. Unafanya hivyo asafa, kwa majonzi, kwa huzuni. Yani mtume huzuni ya kutokuamini na kutekeleza ibada sawasawa ummati wake kunampelekea huzuni hiyo mpaka anaweza akapoteza uhai wake. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia usipoteze uhai wako. Aya kama hiyo Mwenyezi Mungu ameizungumza katika Suratu Shuarai, anasema la'allaka bakhi'un nafsaka, inawezekana ukafika mahala ukajidhuru wewe, inawezekana ukafika mahala ukajidhuru, alla yakunu mu'minin, kwa vile kutokuwa hawa unaowaongoza kuwa wana imani kamili. Katika surati Fatir Allah anasema afaman zayyanna lahu, hivi yule ambaye sisi tumempambia sua amalihi, matendo yake mabaya, yeye faraahu hasana, akayaona kuwa ndiyo mazuri. Fa inna Allaha yudhillu man yashau, elewa Mungu humuacha kupotea anayetaka apotee, wayahdi man yashau, na anampa hidaya anayetaka kuongoka. Fala tadhhabu nafsuka alaihim, isipelekee nafsi yako kupoteza uhai wake, hasaratin, bila ya faida, kwamba wewe ukafa kwa ajili ya watu wasiojitambua.
Inna Allaha alimun bima yasnaun, Mwenyezi Mungu anayajua wanayoyafanya. Kwa hivyo hapa ndiyo anasema subhana ya ayuha rasulu, ewe mtume, la yahazunuka alladhina, wasije wakakuhuzunisha wale watu ambao kwamba yusariuna fil kufuri, wanaokwenda mbio mbio kuelekea katika ukafiri. Fasiri anatuambia alkhitabu lirrasuli, anayezungumzwa hapa ni Bwana Mtume. Ala wajihi tasliyati, mazungumzo haya yamekuja katika njia ya kuliwazwa Bwana Mtume. Aila tataathar, usiathirike ya Muhammad, wala tahzan, wala usihuzunike Muhammad, liswanii alladhina, kwa matendo ya wale watu ambao kwamba yatasabakuna, wanaoshindana nahwa alkufuri, kuelekea kwenye ukafiri, wayakauna fihi, na wanaingia katika ukafiri, bisuratin, kwa haraka haraka, maadamu wameikataa hidaya wenyewe, usihuzunike. Watu hawa wanaoelekea kwenye ukafiri, minalladhina qalu, miongoni mwa wale waliosema amanna, tumeamini, lakini imani zenyewe Allah anatuambia biafwahihim, wameamini kwa midomo, walam tu'min qulubuhum, lakini imani zao hazikufika ndani ya nyoyo. Imani za kinafiki, ay minal munafiqina alladhina, katika wanafiki ambao lam yujawizil imanu, haikuvuka imani yao, afwahahum, midomo yao, yaquluna bialsinatihim, wanasema na kudai kwa ndimi zao, amanna wa qulubuhum kafira, hali ya kuwa nyoyo zao hazitaki kabisa kumwamini Allah na mtume wake. Watu hawa usihuzunike kwa ajili yao. Sasa wanatuambia wanawazuoni sababu nuzuli ya aya hii, anil Barra ibn Azibi qal murra ala nabii biyahudin, alipitishwa mbele za Bwana Mtume Myahudi mmoja muhammama, akiwa amepakwa rangi nyeusi usoni, akiwa amepakwa rangi nyeusi usoni. Wakati wanapita naye majuludan, hali ya kuwa anatandikwa bakora. Fadaahum, Mtume akawaita wale Mayahudi ambao wamempaka rangi nyeusi mwenzao usoni, huku wakimtandika bakora. Walipokuja akawauliza, hakadha tajiduna hadda zani fi kitabikum, hivi mnavyomfanyia huyu ndugu yenu na mnasema kosa lake amefanya zinaa, ndani ya Taurati hukumu ya mzinzi akizini apakwe rangi nyeusi alafu awe anapigwa bakora? Ndivyo ilivyo katika vitabu vyenu hivi? Anawauliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qalu, wale waliokuwa wakimburuta na kumtandika wakamjibu Bwana Mtume, naam, ndivyo ilivyo katika vitabu vyetu. Fadaa rajulan min ulamaihim, Mtume hakuishia hapo, akamwita mtu mmoja katika wanawazuoni wa Kiyahudi. Faqal, Mtume akamwambia huyo mwana wa zuoni, anshuduka billahi, na kuomba hili ninalokuomba, na kuomba kwa ajili ya Allah subhana alladhi anzala taurata ala Musa, ambaye Allah unamtambua aliyoteremsha Taurati kwa Musa. Ahakadha tajiduna hadda zani fi kitabikum, hii ndiyo hukumu ya zinaa iliyokuja katika kitabu chenu cha Taurati. Kwa kuwa yule aliambiwa anshuduka billahi, ili neno aliliogopa, kala la, akasema hii siyo hukumu ya mzinzi katika kitabu chetu. Walaula annaka nashadtani bihadha, lau wewe sikuniomba mimi kwa kusema anshuduka billahi, lam ukhbiruka, nisingelikueleza ukweli ulivyo ndani ya kitabu chetu. Ukweli ulivyo ndani ya kitabu chetu usingeliupata, lakini itabidi nikwambie kwa sababu umenambia anshuduka billah. Akaendelea kusema mwana wazuoni huyo katika kitabu, najiduhu arrajma, ndani ya kitabu chetu tunaikuta hukumu ya mzinifu, mzinifu aliyewahi kuoa au kuolewa, tunaikuta hukumu yake apigwe mawe mpaka kufa, ambayo ndiyo hukumu iliyomo ndani ya Qur'ani. Hiyo ndiyo hukumu yake. Haya, kimetokea nini sasa mpaka mukaiacha hukumu ya Mungu? Anasema huyo mwana wa zuoni, walakinahu, lakini kathura fi ashrafina, ili suala la zinaa, wale viongozi wetu walikuwa wao ndio wazinifu wakubwa, waheshimiwa wetu walikuwa ndio viongozi wakubwa, wanawazuoni wetu walikuwa ndio wazinifu wakubwa. Haya maneno tunayoyasoma yanazungumzwa na mwanawazuoni wa Kiyahudi kuwazungumza viongozi waliokuwa nao katika Uyahudi. Narudia kupaweka sawa hapo Watu wafahamu kwamba kwa viongozi wetu, huyo Myahudi anasema wao walikithirisha zinaa, walikithirisha mambo machafu wale viongozi wetu. Fakunna, sasa sisi tukawa, idha akhadhna sharifa, tunapomkamata muheshimiwa, yeye ndiyo kazini kwa nafasi yake, taraknahu, tunamuacha, tunamchukuliaje hatua wakati yeye muheshimiwa? Si unaona wakati mwingine anayeiba kuku jela miaka 4, miwili ya kwake mwenyewe, miwili anatoa fundisho kwa wengine, lakini anayeiba bilioni 50 ambazo Watanzania pengine wangelifaidika, yeye hata akikamatwa hafiki mahakamani, badala yake ataambiwa utaturejeshea ulizoiba. Umefahamu? Eti arejeshe. Taib. Kwa hivyo ilikuwa anapoiba muheshimiwa, anapofanya zina muheshimiwa, taraknahu, tunamuacha. Wa idha akhadhna dhaifa, lakini tukimkamata mlala hoi kazini, akamna alaihi lhadda, tunamsimamishia hadi, tunamtandika mpaka afe. Fakulna, tukaweka kongamano kama viongozi wa dini, tukasema taalau, njooni, falinajtamii ala shay'in nuqimuhu ala sharifi walwadhi'i, tuweke makubaliano ya kutengeneza hukumu mbadala. Akizini muheshimiwa, hukumu hiyo imfike; akizini mlala hoi, Hukumu hiyo imfike. Wakati wa Uyahudi jamani, ndicho tunachokisoma hapo. Kwa hivyo fajitamaana, tukaondoka katika semina hiyo au kongamano hilo, ala tahamimi, kwamba anayezini tumpange rangi nyeusi usoni, waljaldi, alafu tumtandike bakora, makana rajmi, badala ya kumpiga ile mijeledi na kumpiga mawe mpaka kufa. Faqala Rasulullahi, hapo Mtume akasema, Allahumma, ewe Mola, inni awwalu man ahya amraka idh matuhu, mimi nakupa ahadi ya Allah, nitakuwa mtu wa mwanzo kuihoisha amri yako, kwamba yule atakayezini akawa na sifa ya ihsani, kumpiga mawe mtu huyo, mahama kana, vyovyote atakavyokuwa, sharifun au wadhiun, maarufun au sio maarufu, madamu hukumu yako umeiteremsha, mimi nitaitekeleza hukumu hiyo ambayo Mayahudi wameitupa kwa sababu ya kuwaangalia wakubwa wao, Si ndio Mwenyezi Mungu alivyotueleza katika aya nyingi Mayahudi akasema, fawailun lilladhina yaktubuna alkitaba biaidihim thumma yaquluna huwa min indillah. Haya ndiyo yaliyokuja kutoka kwa Allah. Kwa hivyo huu ndio ulikuwa mtiririko wa Mayahudi katika maisha yao mpaka wakafika mahala Taurati ikawekwa pembeni katika maisha. Inawezekana Mungu atuhifadhi, lakini hata sisi ummati Muhammad, kama alivyosema Bwana Mtume, mutawafata Mayahudi hatua baada ya hatua mpaka itafika mahala kama wataingia katika juhuri dhabbin la dakhaltumuhu, wakiingia katika pango na nyinyi mtaingia. Hukumu za Mungu na sisi tumeziweka pembeni, tumeamua kutafuta hukumu zetu, hukumu ambazo wakati mwingine zinakwenda sana kwa wale mawadhii, ndio zinafanya kazi, lakini kwa wale masharifu hukumu hizo zinakuwa hazifanyi kazi, zime expire. Sasa ndiyo Mwenyezi Mungu akaiteremsha aya hii, ya ayuha rasulu, ewe mtume, la yahazunuka alladhina, wasije wakakuhuzunisha wale watu ambao kwamba yusariuna fil kufuri, mbio mbio wanakwenda haraka haraka kuelekea katika ukafiri. Minalladhina qalu, kutokana na wale wanafiki ambao wamesema amanna, na sisi tuwaumini, biafwahihim, lakini imani yenyewe ni kwa midomo yao, walam tu'min qulubuhum, wala nyoyo zao hazijastakiri na kutulizana katika imani. Hao ni wanafiki. Wa minalladhina hadu, wala usihuzunishwe na wale Mayahudi. Ai wa minal yahudi, usihuzunishwe wewe na Mayahudi. Samauna lilkadhibi, ambao wamekuwa wasikilizaji sana wa maneno ya uongo, na wao wala wasikuhuzunishe habari zao. Samauna lilkadhibi ay hum mubalighuna, wamekwenda dipu na mbali, fi samai lakadhibi, katika kusikiliza maneno ya uongo, wal abatili, na kusikiliza maneno ya batil. Wa fi qabuli ma yaftarihi, na katika kuyakubali Ma yaftarihi, yale ambayo wanayoyazua. Ahbaruhum min alkadhibi ala Allahi wa taharifi kitabihi, ni zile anasema wa fi qabuli ma yaftarihi, na katika kukubali yale wanayoyazua ahbaruhum, wanawazuoni wao, min alkadhibi, kutokana na uongo, ala Allahi, wanamuongopea Mungu, wa taharifi kitabihi, vile vile wanakigeuza kitabu cha Mungu. Hapa tunawaona wanawazuoni ambao Mtume amewaita akina Dajjal. Alisema siku moja Bwana Mtume, ana mimi mtume wenu, lastu min dajjali, mimi si katika madajali. Faqalu, masahaba wakamuuliza, ya Rasulallah, wa madajalu, unamkusudia dajali gani? Yule dajali uliyotwambia atakuja na jicho moja, dajali yule wa mitihani akhiru zamani? Akasema hapana, dajali nao wakusudia hapa ulama usui, wanawazuoni wabaya. Hawawezi watu wa kawaida kuitoa hukumu ya Mwenyezi Mungu ndani ya kitabu chake, isipokuwa wanaoweza kufanya ujasiri huo ni wanawazuoni. Wanawazuoni ndio wanaoweza wakazuia aya hii isisomwe katika hadhara fulani, aya hii isitafsiriwe katika hadhara fulani, kwa sababu tu atakuja mtu fulani. Aya ya Mungu ipewe likizo kwa sababu tu anakuja mtu fulani. Mtu fulani mbele ya aya ya Mungu ni nani? Lakini wanaoweza kufanya ujasiri huo ni ulama usui, wanawazuoni wabaya, wanawazuoni wabaya. Kwa hivyo anaambiwa Bwana Mtume sallama, kuna watu katika Mayahudi samauna lilkadhibi, wasikilizaji sana, waaminifu sana wa kuamini uongo, na uongo wenyewe unazuliwa na nani? Ai ma yaftarihi ahbaruhum, unazuliwa na wanawazuoni wao, minalkadhibi ala Allah wa taharifi kitabihi. Alitokea mtu mmoja siku za karibuni hapo Dar es Salaam, akasema katika baadhi ya wanawazuoni na wachungaji kuna wengine Mungu hataki hata kuwaangalia usoni. Ili neno liliwaumiza watu. Ili neno halikuwa baya wala halikuwa neno la kuudhi, bali litamtafuna yule aliyo na tabia mbaya, ndio anatangaza, unawavunjia heshima wanawazuoni. Mtume kasema wapo ulama usui, unakataa nini? Shafahamu? Wapo wanawazuoni wabaya wengi tu. Mtume kawazungumza wanawazuoni wabaya wengi toka katika Mayahudi, Manaswara na ummati Muhammad. Kwa hivyo mtu akizungumza miongoni mwa wanawazuoni, wako wanawazuoni wabaya, ili hajakosea, amekwenda sambamba na kauli ya Bwana Mtume, na kuwa amekwenda sambamba na kauli ya Bwana Mtume, amekwenda sambamba na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhana. Lakini siku zote wale polisi humkamata mtu kiurahisi, wakipita tu yule mtu mtofu adabu, mwizi yule au nini, anaanza kutetemeka kama kashikwa na upupu vile. Sasa askari wenye kazi yao wanajua huyo ana matatizo, hata kama hawakumfata yeye, lakini mboni ana kiherehere, ushafahamu eh? Sasa sie tusiojua ule upelelezi wao tunasema polisi bwana wanajua kuchunguza bwana, yaani tumekaa pale wamekuja kumchomoa yule jamaa, kumbe kweli ana kete bwana, ushafahamu eh? Lakini wale polisi wamesomea, wakiwaangalia tu watu Mtu utamwona mara na kiherehere, mara kama katambaliwa na yule kiwaviwavi yule anaowasha, sema hapa, inuka baba, utatufata. Basi ulama usui wapo, tena wapo, na amewazungumza mwenyewe Bwana Mtume, wala watu wasikasirike inapozungumzwa kuna ulama usui, wanawazuoni wabaya. Wewe kama hutaki usiwemo humo, itumikie Qur'ani ya Mwenyezi Mungu, zitumikie sunna za Bwana Mtume, ishi katika maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata mtu akisema kuna wanawazuoni wabaya, we utakuwa huhusiki, si ndio jamani? Kwani tukisema Zanzibar kuna walaunga, kama wewe huhusiki unaumwa nini? Umefahamu? Au hakuna walaunga Zanzibar? Hata tatizo lako nini we? Lakini utakuwa na wasiwasi, una matatizo, unayajua madudu yako. Tumefahamiana eh? Samauna, wasikilizaji sana, liqaumin, kuwasikiliza watu, akharina, wanawasikiliza watu wengine, lam yaatuka, hao watu wengine hawaja kujilia wewe. Samauna liqaumin akharina lam yaatuka, na maana ya samauna maana yake mubalighuna, wanakwenda dipu na mno, fi qabuli kalami qaumin, katika kuyakubali maneno ya watu, akharina, wengine, lam yahdhuru, ambao bado hawakuhudhuria, majlisaka, makazi yako. Kwa nini hawakuhudhuria? Takabburan, kwa sababu ya kibri, wa ifratan, na kuchupa mpaka, fil adawati, katika kukufanyia uadui, walbaghdai, na chuki, wa hum yahudu Khaibara, na hao ni Mayahudi wa Khaibara. Wasamauna lilkadhibi, na wale wanaosikiliza uongo, ho Banu Quraidha, hao ni Banu Quraidha eh? Mayahudi hawa yuharifuna alkalima, wanayabadilisha maneno. Yuharifuna alkalima, wanayabadilisha maneno, min ba'di mawadhihi, baada ya mule mwahala mwake yalimowekwa, wao wanabadilisha ile sentensi nzima ya maneno, au wanapofika pale kutafsiri, wanatafsiri wanavyotaka wao kwa kuwafurahisha watu wao. Hao ni wanafiki yao. Anasema subhana, miongoni mwa sifa za wanafiki, Mungu amewapa ilmu, Mungu amewapa ilmu, lakini yuharifuna alkalima, wanayabadilisha maneno ya Mungu kwa kuyapa tafsiri mbadala, tafsiri wanayohisi itawafurahisha wale wanaowapenda wao. Min ba'di mawadhihi, wanayabadilisha kuyatoa katika mwahala mwake ambamo ilikuwa yanastahiki yakae, na tafsiri yake ambayo ilikuwa inapaswa kutafsiriwa. Qur'ani haina ugomvi na mtu. Qur'ani ina ugomvi na anayokwenda nayo kinyume, ndiyo Qur'ani inakuwa mgomvi wake. Lakini Qur'ani haina ugomvi na mtu jamani, eh? Ikija Qur'ani ikamzungumza mlevi, labda apigwe mabakora 40, asiolewa, Qur'ani ina ugomvi naye? Ikiwa mzinzi apigwe mawe mpaka kufa, ndugu zangu, aliyekuwa hajazini, Qur'ani ina ugomvi naye? Aliyokuwa hajaiba, Qur'ani inasema mwizi akatwe mkono. Wewe hujaiba, Qur'ani una ugomvi nayo gani? Kwa nini ichaguliwe aya au sura kusomwa Aya fulani na sura fulani isisomwe mahala fulani. Ina ugomvi na mtu Qur'ani. Maana yake ni ile mafuhumu mukhalafa. Kama unaogopa kuisoma aya fulani mahala fulani, wewe unayeogopa, maana yake unafahamisha huyu tutakayomsomea itamuudhi, ana ugomvi nayo kwa sababu ana sifa hizi. Umefahamu? Hiyo ndio inaitwa mafuhumu mukhalafa. Qur'ani isichaguliwe, hadithi ya Mtume zisichaguliwe. Ule ni ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Mungu mwenyewe anasema amempa ukumbusho Bwana Mtume ili awakumbushe watu. Fadhakir innama anta mudhakkir lasta alaihim, kazi yako wewe kukumbusha, na yale ni maneno ya Mungu. Kwani umemlenga nani? Una wasiwasi ya jambo gani? Fadhakir sayadhakaru man yakhsha, atawaidhika anayemwogopa Allah. Wayatajannabuha al-ashqa, atajiweka mbali mtu mkorofi hatoitaka. Si kazi yako. Mkorofi alladhi yasila nara, ataingia katika moto. Si haitaki Qur'ani, asiyoitaka Qur'ani anakwenda motoni tu, si vingine. Wayatajannabuha al-ashqa alladhi yasla an-nara al-kubra thumma la yamutu fiha wala yahya. Akifika huko hafi hawi mzima, yuko katikati hapo La yamutu fiha wala yahya. Qad aflaha man tazakka, yule atakayeitakasa nafsi yake na mambo machafu na ushirikina na kibri, na dawa ya kuitakasa nafsi ni Qur'ani. Wa dhakara asma rabbihi fasalla, huyo amefanikiwa. Anasema Mungu haya, tumefahamiana. Yuharifuna alkalima, hao wanawazuoni wabaya wanabadilisha maneno ya Mungu kwa kuyaondoa sentensi nzima au kwa kuyapa tafsiri ambayo wanahisi tafsiri hiyo itakuwa inawapendeza watu. Min ba'di mawadhihi, wanazitoa zile sentensi katika mwahala mwake, wanazitoa katika tafsiri zake. Ay yuzilunahu wa yumilunahu, wanaziondosha amma wadhihi baada an wadaahu Allahu ta'ala fiha, baada ya kuwa Mungu alishaziweka humo, wao wanafanya ukarabati kukifanyia kitabu cha Mungu. Walmuradu, na makusudio ya maneno haya, taharifu ahkamillahi, ni kule kuzibadilisha hukumu za Mungu, wataghayiruha, na kuzigeuza, biahkamin ukhra, kwa kuleta hukumu nyingine. Hukumu za Mungu zinawekwa huko, zinachukuliwa nyingine, ndiyo makusudio. Qala Ibnu Abbasi, Ibn Abbasi radhiyallahu anhuma anasema hiya hududullahi, ni zile hadi za Mwenyezi Mungu fi Taurati, ambazo Mungu ameziweka katika Taurati. Ghayaru rajma, walibadilisha hukumu ya kupigwa mawe, biljaldi, kwa kupigwa mabakora, watahamimi, na kupangwa rangi nyeusi, yani taswida alwajhi, kupaka rangi nyeusi uso. Wayakuluna, alafu hao viongozi hao ahabari wa Kiyahudi hao ruhubani hao, yakuluna, wanasema kuambia wafuasi wao, in utitum hadha, ikiwa munakwenda kwa Muhammad kwenda kutaka hukumu, akakupeni hukumu kama hii tuliyokupeni sisi, Kwamba hukumu yenu mtu apakwe rangi tu nyeusi na apigwe bakora badala ya kutandikwa mawe, fakhudhuhu, hukumu hiyo ikubalini, itakuwa inakwenda sambamba na kitabu chetu. Wa illa mtuutuhu, na kama hamkupewa hukumu kama hii tuliyowaambieni, fahadharuhu, tahadharini, musipokee hukumu hiyo, sio hukumu sahihi. Hao ndio walimu wanawapa mikakati wanafunzi wao. Munakwenda kwa Muhammad kwenda kutaka hukumu kuhusiana na masala ya mtu aliyozini, ikiwa atakwambieni hukumu yake ni kupakwa rangi nyeusi usoni na kupigwa bakora, hukumu hiyo ipokeeni, kwa maana hukumu wao walikuwa ile wanayoipenda wao ndiyo hukumu kwao wao, ile hukumu ya Allah kwao wao si hukumu. Kwa sababu gani? Walikuwa wanawatetea maashrafihim, wale waheshimiwa wao. Umefahamu? Uislamu hauna hilo. Uislamu haumtetei mtu kwa sababu tu yeye ni sharifu, kwa sababu tu yeye ni muheshimiwa, kwa sababu tu yeye ni shekhe. Akifanya kosa lolote, ikiwa shekhe, hukumu ya Mungu itapita juu yake. Akiwa sharifu, hukumu ya Mungu itapita juu yake. Ikiwa mfanyabiashara, hukumu ya Mungu itapita juu yake. Na hilo amelithibitisha kiongozi wetu Bwana Mtume sallama. Ilipokuja kesi ya yule mama aliyoiba, watu wakasema subhanallah, hivi binti fulani akatwe mkono mrembo yule? Jamani, hapana, nendeni kwa Bwana Mtume mukamuombee. Wakasema, nani anayeweza kumkabili Bwana Mtume ili akamuombee huyu binti asikatwe mkono? Hakuna mwingine isipokuwa hibbu Rasulillah, ibnu hibbi Rasulillah, Usama bni Zaidi. Akatumwa Usama kwenda kumuombea mama yule aliyeiba asikatwe mkono. Mtume ulibadilika uso wake wakati ule ule, alafu akamuuliza Usama, atashfau, unathubutu kunyanyua midomo yako kuombea fi haddin min hududillah, katika hadi miongoni mwa hadi za Mungu unaombea isitekelezwe? Wallahi Usama nakwambia, lau sarakati Fatimatu bintu Muhammadi, hata kama angeliiba kipenzi changu Fatima binti Rasulillah, laqata'tu yadaha, ningelikata mkono wake, nisingeliangalia eti huyu ndiyo mtoto wa mtume wenu, ningelimkata, wala mapenzi yangu kwa Fatima yasingenizuia kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unathubutuje wewe? Huo ndio Uislamu. Haumuangalii mtu daraja yake, bali unamuheshimu Uislamu ikiwa yeye mwenyewe anauheshimu Uislamu. Tumefahamiana? Wewe ukiuheshimu Uislamu na Uislamu utakuheshimu wewe. Ukiutovokea adabu Uislamu, hata uwe katika cheo gani, Uislamu ukipata nafasi ya kuchukua haki yake kwako utachukua. Tatizo hatuna yule wa kuzisimamia haki za Waislamu na Uislamu. Ndiyo maana tumechoka, hatujui tufanye nini. Kwa sababu gani? Hatuna huyo wa kuusimamia Uislamu. Nani anayeumwa na Uislamu? Tunao Uislamu ni kama chama tu fulani, wengine wanaingia, wengine wanatoka, basi. Umefahamu eh? Lakini mambo ya kidunia yote watu wanaweka mikakati kila uchao. Mambo ya kidunia yote watu wanaweka mikakati kila uchao.
Kama magari yananunuliwa kwa ajili ya mwaka fulani, kama ofisi zinapambwa kwa ajili ya mwaka fulani, kama vijana wanasomeshwa kwa ajili ya mwaka fulani. Waislamu mmenunua gari kwa mwaka gani? Chuo chenu cha Kiislamu mnacho kiko wapi? Kile kule cha serikali. Nyinyi kama Waislamu hamna. Mnayo hospitali yenu ya Kiislamu? Hamna. Iko wapi hospitali yenu ya Kiislamu? Nani anaumwa na hilo? Uislamu hauna mwenyekiti maskini. Umefahamu? Sijui sijauzi hilo. Yuharifuna alkalima min ba'di mawadhihi yaquluna, wanasema Mayahudi viongozi wao, in utitum hadha, ikiwa mtapewa hukumu hii ambayo ni hukumu ya kwenda kinyume na hukumu ya Mwenyezi Mungu, fakhudhuhu, hiyo hukumu ipokeeni. Lakini wa illam tuutuhu, kama hamkupewa hukumu hii ambayo sisi tumekupeni, fahadharu, tahadharini sana, kwa maana fala takubalu, msikubali hukumu hiyo. Qala taala raddan alaihim, Mwenyezi Mungu anasema kwa kuwarudi, kwa kuwaradi, anasema waman yuridillahu fitnatahu, Mungu atakayetaka kumwachia abakie na ukafiri wake, falan tamlika lahu minallahi shay'a, wewe kama dai hutomiliki kummilikia mtu huyo kutoka kwa Allah kwa chochote. Ay waman yuridillahu kufrahu wa dhalalatahu falan yaqdiru ahadun, hawezi mmoja yoyote ala daf'i dhalika anhu, kumuondoshea na kumkingia hilo. Anasema subhana, ulaika, watu walio tayari kubadilisha hukumu za Mungu wakaamua kuishi na hukumu za kutengeneza. Ulaika, watu hao, alladhina, ni watu ambao lam yuridillahu, hakutaka Mwenyezi Mungu an yutahhira qulubahum, kuzitakasa nyoyo zao. Watu walioziacha hukumu za Mwenyezi Mungu wakaamua kuweka mbadala, Muhammad, usije ukapata tabu. Hao ni watu ambao hakutaka Mwenyezi Mungu an yutahhira qulubahum, kuzisafisha nyoyo zao wakawa waumini wa kweli. Mungu hakutaka hilo, ndio maana na hakutaka si kwa sababu ya kuwakandamiza, baada ya wao wenyewe kukataa kuzitwaharisha nyoyo zao. Tumefahamiana? Ile aya inasema yuridu Allahu an yutahhira, inaondoka ile aya, lakini Mungu huwa anapenda kuwataharisha ahlal baiti wa yutahhirakum tathira. Taka Mungu watu wawe wasafi, kuanzia nyumba ya Bwana Mtume watu wawe safi, na kama nyumba ya Bwana Mtume wanatakiwa wawe safi ndio wapate radhi za Mungu. Maana yake kila nyumba ili wapate radhi za Mungu, ili wakutane na Mungu akiwa yuko radhi nao, kila nyumba iwe tahara, iwe safi, familia, kila nyumba iwe safi. Shafahamu kwa nini? Kwa sababu Mungu yuhibbul mutatahirin. La masjidun usisa la masjidun usisa min awwali yaumin ahaqu an takuma fihi. Kwa nini? Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, kuna watu wanapenda kujitaharisha. Wallahu yuhibbu almutatahirin. Kwa hivyo hawa wanaozikataa hukumu za Allah, wanaozikataa sheria za Allah, wakaleta hukumu wanazozitaka wao, Allah anasema ulaika alladhina, hao ni watu ambao kwamba lam yuridillahu, Mungu mwenyewe hakutaka an yutahira kulubahum, kuzisafisha nyoyo zao. Kwa nini Mungu kazungumza kusafisha nyoyo? Kwa sababu mtu wote ni moyo wake baba, Fil jasadi mudghatun idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalbu. Ndio maana kauzungumza moyo. Ukimwona mtu yuko safi, ana maneno mazuri, hachukui cha haramu, hali cha haramu, ni kwa sababu moyo wake uko ndani uko safi. Ndio maana hata maneno yake yanakuwa safi. Hakai katika baraza chafu, hasemi maneno yaliyo machafu, haendi mahala palipo pachafu, kwa sababu Mungu moyo wake ameutaharisha. Na ukimuona mtu kila mahala anajiweka, elewa kwamba huyo mtu ana tatizo huko. Kwa hivyo hata ukimuona ana maperfume, ananukia vizuri sana, lakini baraza zake maadamu mchafu, vyakula vyake maadamu mchafu, utaona vyakula vyake vyote vya wizi. Shafahamu? Kaongeza sifuri hapa, katengeneza kongamano hapa apate kuiba. Jua hilo jitu chafu tu hilo, na Mungu hayapendi majitu machafu. Wallahu yuhibbu almutatahirin. Tumefahamiana? Tayib, Mungu atupe uwezo na ufahamu wa kuifahamu Qur'ani kiuhalisia. Bado hatujaiweza wala hatujaijua, lakini kuna maneno yanasemwa, sijui kama sahihi, idha fuqida almalihu, kikikosekana kizuri, kana alqabihu maliha, hata kibaya ndio. Hata Shahrani leo anakuwa mwalimu kwa sababu wale walimu hawapo. Sasa tukae tu basi, angalau tugonge gonge. Umefahamu bwana? Lakini hatujawa na sifa ya kusomesha. Lakini hapa ilikuwa apatikane mwanawazuoni mkubwa, kwa sababu pana wajumbe kutoka Bububu, kuna wajumbe kutoka Fuoni, kuna wajumbe kutoka Kiembe Samaki, kuna wajumbe kutoka Michenzani. Ilikuwa hawa wanachukua ujumbe kupeleka sehemu mbalimbali. Lau tungelimpata mwanawazuoni mkubwa, lakini maskini wapi, ndio kimekosekana kitamu, kile kibaya tena nyie mnakiona kitamu. Tumefahamiana? Tayib, lahum fi dunya khizyun, Allah anasema watu wanaozikataa sheria na hukumu za Mwenyezi Mungu, lahum fi dunya khizyun, watu hao wameshathibitikiwa katika dunia kuwa watu madhalili. Hata kama utamuona kanenepa wewe, lakini maadamu haendi sambamba na hukumu za Allah, huyo mtu mbele za Allah ni mtu dhalili sana. Sawa sawa kumuona mtu mnene alafu ikawa kumbe hana supu katika mifupa yake, ukaambiwa mnene alafu kilo 25. Na unaweza ukamkuta mtu mwembamba ukaambiwa na kilo 80 kwa uzima wa mifupa yake, umefahamu? Kwa hivyo kuna watu ukiwaona kama wazuri sana, lakini wamekhizika madhalili. Unawahisi kama wanakula vizuri, lakini wamekhizika madhalili kwa sababu ya kuzikataa hukumu na sheria za Mwenyezi Mungu. Lahum fi dunya khizyun wa lahum fil akhirati, lakini wamethibitikiwa wao huko akhira adhabun adhim, wamethibitikiwa na adhabu kubwa mno. Huwa alkhuludu fi nari jahannam, ni kukaa milele katika moto wa Jahannam. Abu Hayani anatuambia wal aya, na aya hii jaati tasliyatan lirrasul, imekuja kwa kumliwaza Bwana Mtume, wa takhfifan anhu, na kumpunguzia Bwana Mtume min thaqli huznihi, kutokana na ukubwa wa huzuni aliyonayo, Ala musaraatihim fil kufuri, ya kuwaona watu anaowapigania wende katika twaa, wao wanapiga mbio kwenda katika ukafiri. Wa qat'an lirajaihi, na wanamkatia yale matarajio yake, min falahihim, kutokana na mafanikio yao. Anaendelea kusema samauna lilkadhibi, hao watu wasikilizaji sana wa habari za uongo, maneno ya uongo watu ndio wanayoyaamini sana, eh? Maneno ya uongo watu ndio wanayoyaamini sana. Samauna lilkadhibi ail batil karrarahu, amerejea rejea neno hili Allah taakidan wa tafkhima, kwa ajili ya kutilia mkazo na kuonesha kwamba hili ni jambo kubwa la ajabu, watu wanaamini uongo. Jafahamu eh? Tayib. Samauna lilkadhibi akaluna lisuhuti, maisha yao yote wanakula haram. Ail haram min arrushwati, rushwa ndiyo maisha yao, wariba, mambo ya riba ndiyo habari zao, washibihi dhalika, na mambo mengine yanayofanana na hayo, wanaishi katika haramu. Alafu unafikwa na tatizo au tatizo, tunakusanyika tunasema twende tukaombe. Nani aliyosalimika na haramu na dhulma? Nani anayeweza kunyosha kidole sina dhulma? Wakati Mtume anasema kuna mtu yutilu safara, anarefusha safari, yarfau yadaihi, ananyanyua mikono yake kumwomba Allah matatizo na shida zake, lakini tatizo alizonalo huyo muombaji dua, mataamuhu haram, mashrabuhu haram, malbasuhu haram, kila kitu chake ni haram. Isitoshe waghudhia, yeye mwenyewe kalelewa vile vile katika haram. Anna yustajaba lahu, vipi dua ikubaliwe hapo? Tunaanza wapi? Ndiyo maana wakati wa nyuma huko mabwana waliokuwa wanatambua kumwomba Allah, kabla ya kwenda kuomba, Mtume kaelekeza zipatikane siku tatu kwanza, watu wafunge, wafunge siku tatu, alafu katika siku hizo tatu aliyechukua dhulma ya mwenzake arejeshe, arejeshe dhulma ya mwenzake, alafu watoke siku ya nne na nguo za kawaida sana, sio zile nguo za suti, nguo za kawaida sana, ndio wende zao katika sahara huko, wakanyanyue mikono kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika maisha haya mataamu na haram, malbasuna haram, mashrabuna haram, waghudhina bilharam, anna yustajabu duaana, anna yustajaba duauna. Vipi dua zetu zijibiwe? Zinajibiwa wapi? Kwa kigezo kipi? Tayib, tuendelee. Fa injauka, anaambiwa Bwana Mtume, hawa makafiri wanafiki, ikiwa watakujia wewe wakataka uwahukumu, fahakum bainahum, wewe unaweza ukawahukumu katika kesi zao, au a'ridhi anhum, au wapuuzilie mbali. Si lazima, kwa sababu watu wenyewe hawamuamini Mungu. Ukitaka unaweza ukawahukumu, hutaki unaweza ukawapuuzilia mbali, eh? Au a'ridhu anhum, ay intahakamu ilaika ya Muhammad fima shajara bainahum min alkhusumati, katika magovi mbalimbali, fa anta mukhayyarun baina an tahkuma bainahum wa baina an tu'rida anhum, unapewa khiari na sharia, unaweza ukawahukumu, unaweza usiwahukumu, kwa sababu wao wenyewe hawakusimama katika haki, eh? Tumefahamiana. Aya inaendelea, wa in tu'ridhu anhum, na kama utapuuza ukaacha kuwahukumu, falan yadhuruka shay'a, hawawezi kukudhuru wewe, wewe hawawezi kukudhuru kabisa, wala usiogope ukalazimika kumhukumu mtu hali ya kuwa nafsi yako haijapenda.
Madamu madude yenyewe hayo, anaambiwa Bwana Mtume Mayahudi hayo hulazimiki wewe eti lazima uwahukumu au hapana, una khiari yako. Tayib, wa in tu'ridu anhum falan yadhurruka shay'a. Kwa nini hutodhuriwa? Lianna Allaha asimuka, kwa sababu Mungu atakuhifadhi. Wa hafidhuka minan nas, atakulinda na shari za watu. Wa in hakamta, lakini kama utaamua kukubali kuwa hukumu, fahakumu bainahum bilqisti, hata kama mijitu yenyewe mikorofi lakini wewe usimame katika uadilifu. Fahakum bainahum bilqisti, hukumu baina yao kwa uadilifu. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, Mungu anawapenda watu waadilifu. Umefahamu? Kule Dar es Salaam imetokea kesi ya Dokta nani sijui. Sasa bwana mkubwa mmoja huyo sijui alikuwa na mbifu na huyo dokta, yeye akaamua alipokuja ameishatoa hukumu, ndoa imekatika. Aka we unaikataje ndoa namna hiyo? Ndoa ina sharti zake za kuvunjwa shekhe. Kwanza unatakiwa la kwanza uwasikilize wote ambao wanahusika katika ile kesi, hali ya kuwa huyu anayehukumu hivyo ni mwanawazuoni mkubwa, lakini dunia maskini, dunia maskini Waislamu. Nabii Allahi Daudi yeye amemsoma. Walikuja watu wawili mbele yake, mmoja akasema inna hadha akhi lahu 99 naajatan waliya naajatun wahida faqala kfilniha, huyo mmoja nipe mimi nitimize 100. Ati aliyekuwa na 99 asitoe angalau wale 9 kumpa mwenye mmoja, na yeye aanze kuwa nao 10. Huyu mwenye 99 anamtaka huyu mwenye mmoja aongezee yeye, jafahamu. Lakini sasa huyu waazani fil khitabi, kila nikipapatua siwezi. Kwa maana yeye maneno hayo wewe hata ukiyasikia wewe tu huwezi kusema huyu kakudhulumu, huwezi kusema hivyo. Ndio Daudi hata kumsikiliza yule mwingine akarukia tu akasema laqad dhalamaka, huyu amekudhulumu bisuali na ajatika ila niajatihi, kwa kukutaka kondoo wako mmoja amuongeze katika kondoo wake, huyu amekudhulumu. Wa inna kathiran min alkhulatai, na wengi katika wanaochanganya hawa, la yabghi ba'dhuhum. Alafu ukisema unaonekana kama mgovi fulani. Hata ile vyama vya ushirika mpaka kitakuja kiama havifanikiwi ngo. Umefahamu? Alafu Mtume anasema alqudatu thalatha, mahakimu wako aina tatu, ithnani finnar. Shafahamu? Kawaangalie hao. Kwa hivyo sisi tunasoma kwa mujibu wa dini. Tukitoka hapa tutakwenda kuishi kwa mujibu wa maisha yetu. Shafahamu? Tayib. Wa kaifa yuhakimunak, vipi kwanza waje Mayahudi kukufanya wewe hakimu kwa vigezo gani? Wa indahumut tauratu, na ukizingatia Mungu amewapa Taurati, fiha hukumullah, ndani yake zimo hukumu za Mungu. Kama kweli wanataka hukumu za Mungu, hata ndani ya Taurati zimo. Lakini kama watakuja kwako ni wababaifu tu hao, sio wa kweli. Anasema hivyo Mwenyezi Mungu, kaifa yuhakimuka ya Muhammad haulai lyahud, Mayahudi hawa hawawezi kukufanya wewe hakimu. Kwa kumalizia anasema wa kaifa yuhakimunaka wa indahum taurat fiha hukumullah thumma yatawallawna min ba'di dhalik, kisha hukumu za Allah wanaziweka kando, wanaziona hazina maana, wanaziona kwao mzito, haziendi sambamba na matakwa yao. Yatawallauna min ba'di dhalika ay yu'riduna an hukmika Almuwafiq likitabihim baada an wudhiha lahumul haqu wabana, baada ya kuwekwa wazi kwao wao haki na kudhihirika kabisa, sio hawaijui bali hawaitaki. Wama ulaika bilmuminin, watu wote wanaozikataa hukumu za Allah, judgment Allah anatoa, watu hao aminini, sio waumini. Basi wama ulaika bilmuminin, watu wanaozikataa hukumu za Mungu, Allah anasema watu hao, mchana lugha ya kwetu tunasema kweupe, wanaozikataa hukumu za Allah, wama ulaika bilmuminin. Dunia hii siku hizi imeingia na balaa. Mzee amekufa kaacha mali, si inajulikana katika Uislamu lidhakari mithlu hadhil unthayaini, sio? Anatoka kibwengo mmoja katika familia, anasema sie kurithishana Kiislamu hatutaki. Sasa twende wapi? Tukarithishane serikalini. Serikalini vipi? Kila mtu apewe chake tu, tugawane tu sawa sawa. Sasa huyo kibwengo huyo, na huyo sio katika waumini, huyo anayeikataa hukumu ya nani? Tumefahamiana eh? Kwa sababu hizi hukumu hizi tumepewa talaka, tumefahamiana eh? Mirathi na nini kingine, vitu vitatu, na ndoa. Sasa hata hivi ikifikia Muislamu kuvikataa, wama huwa bilmuminina eh? Basi tumalizie, inna anzalna at-taurata, sisi tumeiteremsha Taurati, fiha hudan wa nur, ndani yake kuna muongozo, ndani yake kuna nuru, inaweka wazi hukumu mbalimbali, sawa. Ya hukumu baina, pumzi zishakuisha inshallah. Wama ulaika bilmuminin, tutasimama katika aya hiyo. Tunamuomba Allah subhana atujaalie katika waumini wenye kuziamini na kuzipenda hukumu za Allah hata kama hatuwezi kuzitekeleza. Ya Rabbi, sisi tunakiamini kitabu chako na hukumu zake zote zilizokusanywa ndani yake. Tunamuamini mtume wako na mafunzo yake yote aliyokuja nayo. Ya Rabbi, usitupatilize subhana kwa makosa wanayoyafanya wengine wasioamini kitabu chako na hukumu zako. Tuongoze katika kila unaloliridhia, tusamehe katika yale tuliyokukosea. Ya Rabbi, tunakuomba warehemu na wazazi wetu. Ya Rabbi, tunakuomba warehemu na mashehe zetu. Ya Rabbi, wape hidaya ahali zetu na watoto wetu. Ya Rabbi, ijaalie nchi yetu iwe ya salama, ijaalie nchi yetu iwe ya amani, iletee mvua za kheri na baraka na neema, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.